Yangu na za karibuni nafuata gari ukutini.
Zungumza wakati walipokuwa wakijaribu kuifanyia usafi wa majani, wamesema barabara hiyo inahitaji matengenezo makubwa ili kuondoa tatizo linalowakabili la kuteremsha bidhaa zao njiani na kubeba wagonjwa na mama wajawazito kwa vitanda hadi kufikia barabara kuu wakati wa mvua kwa gari za abiria kushindwa kufika vijijini huko.
Mgonjwa Chabwi hamunjui aitwa nane Nasoro. Tu bwanshipa tukabia simu, zamu ya kwanza gari ye ilishinda, zamu ya pili, zamu ya tatu alikufa. Unsikia bwana, alikufa, hatuna gari kwa mujibu wa kuwa njia sio ni mbovu.
Tukiwa na mimba, tukiwa na matatizo mengine wanawake, tuchukuliwe ni watu waume hanga hanga juu ya vichwa vya watu waume. Na matatizo mengine hastahiki hata wanaume kuyashuhudia, ili tuyashuhudie si wanawake na wanaume wayashuhudia. Kwa hivyo ni kilio chetu ndio hiyo barabara, hatuna kilio chingine.
Wananchi hao wamesema licha ya baraza la mji Mkoani kudai kuitengeneza kwa kutumia fedha za mfuko wa jimbo miaka 5 iliyopita, bado matengenezo hayakukidhi haja.
Hasa mizigo yetu itabidi sie tuchukue kwa punda, gari za ng'ombe au mtu awe anabeba. Tunatoka alfajiri, watu wakitoka msikitini tu wanafuatilia gari hapa, au wanakwenda njia mtangani kule ndiko wanakokwenda wakipata usafiri. Na jioni.
Kidogo wakati wa jua ilikuwa afadhali, kwa sababu tulipopata kutiliwa kifusi kidogo kwa sie wenyewe na kuokota mawe na kusaidiana na madereva huko nyuma, tulikuwa tukiingiza mawe mpaka leo hii alhamdulillah si haba, lakini kutokana na mvua kubwa ilivyonyesha imevuruga kila kitu. Kwa hiyo.
ITV Kisiwani Pemba ilipata nafasi ya kuzungumza na kaimu mkurugenzi wa baraza la mji Mkoani Dr. Mohamed, ambao ndio washughulikiaji wakuu wa barabara hiyo. Amekiri kuwa baraza la mji Mkoani linafahamu tatizo hilo na wakaahidi kuifanyia matengenezo wakati wowote fedha zitakapoingia.
Jamii ambazo kwamba zimeanza kulalamikiwa ikiwemo huo ubovu na uchakavu wa njia za ndani katika maeneo na vijiji kama hivyo ambavyo kwamba vimezungumzwa. Na vijiji kama hivyo vya Chwale, Kikewani vyote vinakuwa kama ni sehemu ya jimbo la Chambani. Kwa hivyo malengo na mategemeo tulionayo kwa kushirikiana na mifuko yote na kamati zote zilizopo, lakini pia na ushauri elekezi pia kwa waheshimiwa madiwani, tuna mpango wa kuzikarabati njia hizi za ndani katika.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.